Disability is not inability. Today we choose to focus on people who are physically challenged but choose to beat all odds to earn a living. So here at Makina Market, we meet one Ruth Adhiambo at her workplace.
Naitwa Ruth Adhiambo Onyango na challenge niko nayo, niko na disability ya mkono.
Ruth had no choice other than accepting herself and moving on. The 20-year-old was rejected by her peers because of her disability.
Hii nilikubali tu kwa sababu watu wengine walinichuki kwa sababu mi niko na disability. Sasa walikuwa wananitusi. Sasa mi niliomba Mungu aweze anisaidie. Sasa siwezi kukaa karibu na wao, walikuwa wananifukuza.
She gained interest in tailoring so as to eke a living in Nairobi to also support her family.
Nilianza kitambo, lakini hapa nilikuja mwezi wa tatu. Nilikuwa nataka hivyo kwa sababu nilikuwa niwaambie hao watu walikuwa wananichukia, hata mimi Mungu ako na mimi.
Ruth encounters challenges here and there but doesn't lose the zeal to keep pushing.
Sahii mimi nilikuja hapa kuanza kazi na baba yangu haezi, analima tu na mama yangu anafanya tu kazi ya nyumba. So nilikuja, mwalimu alisema nikuje na school fee, lakini sina. Nilikuambia ati awache nikae tu, alafu nikipata nitampea. Alafu yeye akaitika. Naona sasa yeye alisema ikifika mwezi wa sita atanifukuza kwa sababu bado sijalipa kitu chochote. Sasa naomba tu Mungu, mtu anaweza kunisaidia anisaidie, kwa sababu baba yangu na mama yangu hawezi kufika tu class 8 kwa sababu ya school fee. Hata sister yangu yenye ananifuata ameoleka. Sasa mimi nilisema wacha niende tu nikuje hapa Nairobi kwa uncle yangu nitafute kitu naweza kufanya, si kuoleka, bado mimi ni mdogo.
She is still getting familiar with this art and she hopes for the best in future.
Nimefurahi kwa sababu sahii naona kama naweza kushona vizuri. Nimejifunza tu skirt, lakini bado naendelea na nina full dress.
Ruth, being physically challenged, has learnt a lot, but her belief that one day she will be one of the best fashion designers keeps her going.
Nikishajua kushona nitafungua tu duka yangu kubwa na nataka niinue boma yetu juu.
Such a moving story from Ruth Adhiambo here. What we can do is pray for favor upon her life. So now let's head on to Toi Market and meet Odhiambo, who is also in the fashion industry.
Kwa majina naitwa Charles Odhiambo Onyach, mzaliwa wa Siaya County, Ukwala District, location Kradolo sub location. Kwa sasa hivi niko hapa Nairobi Kibera nikifanya kazi hii ya tailoring. Na ulemavu ya mguu ambapo ilinichukua nikiwa miaka 2, me and my sister. So ilituchukua for the same day, same night, so we don't know what happened, but dad alitry akafanya tukatembea siku za tu kuweza kutembea wakati huo, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu, baba alijaribu tukatembea. Sasa naweza kanyaga mashine, naweza shona.
Charles was introduced to this business by his brother-in-law, and now he has his own tailoring shop which he put up in 2003.
Hii biashara ya kushona, so shemeji yangu yule ambao ameoa sister yangu ndio alinifundisha the year 2000. So Aliongea na sizi yangu, sizi aliongea na yeye, sizi akakubali, yeye akakubali, tukakuja tu. Katoka home nikakuja, akanifunza, tukakaa na yeye mpaka nikajua. Sasa mimi sasa ni fundi nashona.
For 16 years now, he has seen growth despite the challenges he faces.
Nimekuwa fundi since 2003 mpaka sasa hivi. 'Cause it's my profession. Hakuna pale nategemea, ni hii ndio nategemea nifanye, 'cause I depend nifanye kazi, hata sifurahii nikae bure, nataka nifanye kitu every day ndio nipate kitu ambao naweza kula, nifanye nayo vitu zingine.
Apart from being a tailor, Charles has worked with Action Network for the Disabled, Andy, where he was a swimming trainer for people living with disabilities.
Like 4 to 5 years I used to do swimming. Nilikuwa nafundisha watu kuswim, disables, under Action Andy Action Network for the Disabled. Iko hapo Olympic Kibera. So nilikuwa nawafunza. So nilikuwa naletewa wale ambao wamelemaa, wale ambao wana mguu kabisa, wale ambao haoni, wale wasikii. All mimi ni kufanya wapate kujua kila ambao wanafanya. So nilikuwa nawaongelesha, nawaambia kufanya kukua auoni ama usikii, huwezi fanya maisha yako isisonge. You can make it. So walikuwa wanafanya, and I mean mtu pale tulikuwa naenda to we win, cause tulikuwa tunaamini kushinda, cause unapata kama yule mtu hana macho, unaambia adui afanye backstroke, aswim na mgongo. So unapata katika hiyo hali unamueleza na unampatia ile courage anaweza fanya, na anaanza kufanya na anafanya 50 kilometers.
What are his future plans for the business?
My dream, I want to open a big shop in this city. I want to open a big shop. Niajiri watu, nikuwe na industrial machines, sio hizi. Hii ni manual, so nataka ku my mind, even yesterday we discussed with my friend pale naweza pata hizi mashini na how much, 'cause nataka ku upgrade ikuwe juu, na pia nipate ka shop ingine kubwa ile sasa nikiwa na customer wakiwa wengi wanapata pale ambao wanaweza kaa, wanangoja delivery.
You cannot change the direction of the wind, but you can adjust your sails to reach your destination. Some piece of advice to people living with disabilities.
Kila mtu anaweza fanya chochote na anaweza deliver, anaweza change maisha yake kabisa. Disability sio kile, sio yani ulemavu sio ulemavu. Yule ambao ako na akili taira ndio yule ni mlemavu kabisa, cause kama akili yako inafanya kazi, you have mikono, kuna miguu, at least you can move ama unaweza zungumuza.
The human spirit is one of ability, perseverance and courage that no disability can steal away. For Beautiful Than a Flower, I'm Wanjiru Githu.